Mutale vipi kwenye mchezo wa leo, umeonaje?
Amecheza vizuri. Mimi labda tu nimeandaa kwamba Simba haina huruma, haicheki na wowote. Goli tatu si zimesimama, kapigika zote zote. Yani hii Simba noma, haishindani na yoyote. TMA karata tu, Simba tunachapa mwendo. TMA hakushituka, Simba ikamshitua. Walizani hawatapigika, sasa tumewakamua. Goli tatu kafungika, ushindi tumechukua. Kama wewe mwana Simba piga kelele kidogo. Yani kama wewe mwana Simba popote ulipo enjoy.
Shairi
Muweki mpira tukiushika, yani tukisema Simba tunasema ubaya ubwela.
Ateba kafunga leo. Ateba kafunga leo.
Ateba kafunga, Ateba kafunga, nakwambia ni kijana mzuri sana, mpira anaujua. Yani ni fundi tena hatari, muite Mr. Ateba. Oya hatari.
bana, mchezo umetamatika na mnyama Simba anaondoka na alama tatu muhimu. Rasmi TMA anaondoka kwenye michuano ya CRDB Confederation Cup. Bwana, umepokeaje matokeo kwanza?
Mimi kama mimi Mkudra Mshairi, mshabiki wa Simba Sport Club, nina furaha kubwa na nina enjoy kwa sababu Simba imeweza kupata ushindi na kuendeleza safari nzuri ya kuisaka fainali kwenye kombe la CRDB.
Kuna mtu mnaontafuta hapa?
Tunamtafuta Dar es Salaam Young Africans na nina imani lazima tutakutana naye. Nina imani pia kwenye hii michezo yote ya CRDB Simba tutashinda mpaka tufike gemu ya mwisho. Hatimaye ndo tunaita ni fainali.
Wanasema mlimkimbia lakini
Hatukumkimbia Dar es Salaam Young Africans, bali ni kwamba mpira una sheria na taratibu zake. Sisi tumeenda, wametuzuia kufanya mazoezi, lakini kutokana tuna msimamo na tuna taratibu zetu na tunafuata sheria za mpira, na sisi tukasema hatupeleki timu.
hayo ndio maamuzi yenu.
Ndio maamuzi yetu, kwa sababu mpira una sheria na kanuni. Leo hii mchezaji maybe anafanya kosa uwanjani, anapewa kadi nyekundu. Wewe utalalamika nini? Ile ni sheria na taratibu ambayo ishawekwa kwamba yeye amefanya madhambi na kosa lake linastahili yeye apewe kadi nyekundu. Hamna kulalamika.
Kwa nini hamkumkimbia? Nani aliyemkimbia mwenzie sasa?
Hatujamkimbia sisi.
Nani kamkimbia mwenzie?
Yaani hapo labda tu niseme kwamba hakuna mtu aliyomkimbia mwenzake. Yanga amekuja sawa, akaenda uwanjani, lakini Simba ametukataza sisi Yanga kufanya mazoezi wapi?
Lakini wamewafuata mpaka Bunju bwana. Wamewafuata mpaka Bunju.
Sawa, ametufuata lakini mpira haujachezwa.
Wanasema mmemkimbia, amewatafuta mpaka kuwafuata kwenu Bunju.
Hayo ni maneno yao, hayo ni maneno yao. Dar es Salaam Young Africans wanavyodai ni maneno yao, wanasema tumemkimbia. Lakini sisi kama Simba, kutokana na taratibu na sheria za mpira, na zipo kabisa hizo sheria, ni kwamba timu pinzani inatakiwa ifanye nini? Mazoezi kabla ya nini? Ya mechi. Na sisi tulikuwa ni timu ya ugenini, sio ya nyumbani. Umeona bwana? Tumeenda pale tufanye mazoezi, wametukataza. Sasa unategemea nini? Tuingie tucheze mechi alafu ni dabi alafu hatujafanya mazoezi?
Kwa maana mliogopa kufungwa sasa. Mliogopa kipigo cha goli cha tano mfululizo.
Hapo sio kwamba tumeogopa. Kwa nini watukataze? Wana sababu gani watukataze?
Wanasema lakini mazoezi ya siku moja si haba bwana.
Basi hiyo sheria isingewekwa, hiyo sheria isingewekwa kwamba watu wasifanye mazoezi kabla. Isingewekwa hiyo sheria. Hiyo sheria imewekwa kwa sababu ya mazoezi yana umuhimu. Ana umuhimu ndo maana.
Bwana, tamu kweli kweli kwa mnyama Simba.
Shairi tamu ni tamu. Tumeshinda na sasa hivi tunasubiria game inayokuja.
Lakini wanasema timu ndogo ile bwana.
Hii sio timu ndogo, sio timu ndogo, lakini ukiangalia uwezo wa TMA na timu ya Simba ni kwamba Simba ina uwezo kuliko timu ya nanilia TMA. Sijui unanipata vizuri. Na ndio maana hata ukiangalia kocha amebadilisha kidogo kwenye kikosi chake kile cha kwanza, kuna baadhi ya wachezaji amewaingiza.
Pengo la Che Malone Fondoh halijaonekana pale bwana.
Alijaonekana.
Halijaonekana. Kamala Pinpin Musa.
Alijaonekana kwa sababu alijaonekana, hatujafungwa, mpira umechezwa vizuri.
Hii ndo maana tafsiri kikosi kipana.
Kikosi ni kipana na ndio maana pale Simba hakuna mchezaji mbovu. Simba ni timu kubwa, tumechukua wachezaji wakubwa ambao wana dau kubwa. Sijui unanipata vizuri. Timu kubwa huwezi ukachukua, yani wewe timu kubwa afu uchukue wachezaji wa hovyo.
Haiwezekani hiyo.
Haiwezekani, na ndio maana hata akikosekana nani kazi ipo.
Mambo yanaenda.
Nasikia Yanga wanasema oh, sijui yupo majeruhi na nilio Kamala. Hiyo sio sababu ya kwamba eti sisi tumemkimbia Dar es Salaam. Hatujamkimbia Dar es Salaam Young Africans.
Hamjamkimbia.
Kikosi kipana, magoli kipa yapo.
Al Ahly naye kagoma kule bwana. Al Ahly kagoma dabi ya Misri.
Al Ahly Kagoma. Yaani ngoja nikwambie, hizo zote ni sheria na taratibu na kanuni zipo. Sijui unanipata vizuri?
Hii ndio tafsiri ya kwamba wakubwa ndio sifa zao hizi.
Hizo ndo taratibu za timu kubwa na ndo sifa za timu kubwa.
Kama ndogo, kama timu ndogo
Timu ndogo zinajulikana, huwezi ukaifananisha na nilio Simba na Yanga.
huwezi kumfananisha Simba na Yanga.
Simba ni timu kubwa na inajulikana.
Maana mimi nikushukuru sana.
Asante sana ndugu yangu.
Tayari nimemaliza. Oya, niimbie shairi basi.
Tumalizie na shairi kweli bwana.
Mimi labda turudie utamu. Turudie utamu. Turudie utamu. Wanakuambiaje? Simba haina huruma, haicheki na wowote. Goli tatu si zimesimama, kapigika zote zote. Yani hii Simba noma, haifananishwi na yoyote. TMA kala tatu, Simba tunachapa mwendo. TMA hakushituka, Simba ikamshitua. Walizani hawatapigika, sasa tumewakamua. Goli tatu kafungika, ushindi tumechukua. Yani popote ulipo mwana Simba we enjoy.
Mchezo unaofuata dhidi ya Dodoma Jiji. Vipi? Mchezo unaofuata dhidi ya Dodoma Jiji.
Mimi labda tu nikwambie Dodoma Jiji ni timu ya kawaida na sio mara ya kwanza kucheza na Dodoma.
Aliwasumbua sana kwao. Aliwasumbua mchezo wa kwanza.
Unajua wewe hata usumbue lazima upigwe tu. Utasumbua, utazunguka, sijui utajishika wapi, utafanyaje, lakini kipigo lazima upigwe. Muda wote tunakupiga.
Hiyo nataka kusema ni kama mahakama hivi kwamba ufanye ufanyavyo utafungwa tu.
Ufanye ufanyao lazima utafungwa tu. Na nakwambia yani ile game maybe ya Yanga ile. Yanga alikuwa anakufa.
Ile ambayo ile rishwa ile.
Yanga alikuwa anakufa ile.
Ila mnasema mlikula nyoya bwana.
Alikuwa anakufa.
Nasikia huko mlikula nyoya. Wanasema mlikula nyoya.
Hao ni maneno yao wanazungumza wao. Ni maneno yao.
Kuna shairi la Dodoma Jiji? Kuna shairi la Dodoma Jiji?
Mimi labda tu niwaambie kwamba, nikwambie kwamba mpira wetu sisi wa Simba jinsi ulivyokuambia Simba yetu government sheria tumeiweka, yani division of work uwanjani tukifika twaifanya timu weki mpira tukiushika, yani tukisema Simba tunasema ubaya ubwela.
Ateba kafunga leo. Ateba kafunga.
Tukifika twaifanya timu weki mpira tukiushika, yani tukisema Simba tunasema ubaya ubwela.
Ateba kafunga leo. Ateba kafunga.
Bwana nikushukuru sana.
Shukrani sana mwanangu.